Huyu hapa ni mwimbaji Star Ruby ambaye hivi karibuni amekuwa kwenye trendi baada ya video yake ambayo alikuwa live akizungumza mambo mbalimbali ya kuonewa, ikiwemo ile kutakwa kingono ili aweze kulipwa fedha na kupewa michongo ya kikazi, kitu ambacho kimekuwa kikimuumiza na kumpelekea yeye kukifunguka live kupitia kwenye Instagram yake. Sasa baada ya kuwa amezungumza yale, ile video ilisambaa sana. Siku ya leo amefunguka na kutoa ufafanuzi kuhusiana na video hiyo na mengine mengi ambayo yanamhusu kuhusu muziki wake, ikiwa hivi karibuni tayari ameshaachia ngoma zaidi ya tatu ambazo zinafanya vizuri. Msikilize Ruby akifunguka mawili matatu kumuhusu yeye na muziki wake.
By the way, tuzungumzie kuhusiana na kwanza project zako mpya ambazo pia umeachia hivi karibuni. Umeachia ni double release ni
Nimeachia double release, lakini before double release niliachia wimbo na Jinako unaitwa Konani, and then nimeachia Yanapita hivi juzi juzi, na nyimbo nyingine nimefanya na Mbosso inaitwa Uridhike.
Okay.
Yeah.
Sawa, imekuwa back to back hivi, yani hatuzipi gap sana ngoma kihivyo. Ngoma tatu mfululizo hapa zimefuatana fuatana.
Yeah, kwa sababu nina ujio wa album na album yangu ina nyimbo 20. Nimerekodi kwa muda mrefu sana. Imekuwa ina kama miaka 2 kama sio 3 ndani. Kwa hiyo ni muda.
Okay.
Ukiangalia nilikuwa kwenye safari yangu ya malezi na nini, watoto, mimba, kwa hiyo ni muda wa kuachia back to back. Yaani hapo ndo bado.
Okay.
Bado.
Ni muda mrefu sana umefanya maandalizi makubwa sana ya albamu yako. Labda pengine mtu anaweza kuuliza kwa nini nyimbo 20 zote hizi Ruby asingetengeza labda let's say EP ya nyimbo kadhaa? Kwa nini imekuwa nyimbo 20 na nyimbo nyingi sana muda wote hiyo ilikuwaje?
Nilitamani kuwa tofauti, lakini japo najua strategies za kibiashara pia zinaangaliwa, lakini mimi ni mwimbaji, napenda sana kuimba. Mimi naweza nikaamka hata asubuhi ile sijapiga hata mswaki najisikia kuimba. Yaani nasemaga ni sauti yangu ya kuamkia hii asubuhi asubuhi ningeingiza studio. Hivyo, lakini sioni ubaya, ni kila mtu ana kitu chake na mapenzi yake, na mimi ni msanii ambaye nimekuwa nikitoa nyimbo kwa nadra pia. Kwa hiyo sioni shida, nikasema ngoja niwaekee nyimbo za kutosha mashabiki zangu kwenye hii album. Alafu pia ni album yangu ya kwanza tangu nimeanza muziki.
Yeah, sure.
So obvious ningetamani iwe na vitu vya kutosha.
Okay.
Yeah.
Labda pengine mtu ambaye anaweza kanajiuliza Ruby anataka kuachia album, what the special? Kitu gani ambacho pia cha special kiko kwenye album yako tofauti na album ambazo tumewahi kuzisikia za wasanii wengine ambao zishatoka?
Special au tofauti ni aina ya muziki ambao upo ndani, kwa sababu ukisema wasanii ambao nimewashirikisha ni wasanii wengi nimeshirikisha ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kutanua soko la international, lakini sasa kitu gani ni cha tofauti? Maana huenda msanii ambaye nimemshirikisha ndani akawa alishawahi kufanya nyimbo na watu wasanii wengine pia. Utofauti ni aina ya muziki ambao nimeweka ndani yake. Kwa hiyo watu waendelee kuwa tayari na kutega sikio na kuendelea kunipa support. That's all I need ili na mimi niweze kuwa na nguvu ya kuwaletea kazi nzuri.
Okay.
Yes.
Sawa, mashabiki zako tuna imani pia watakuwa wanasubiri kitu kizuri sana ambacho umewaandalia kutoka kwenye albamu yako. Labda tungefahamu albamu inatoka lini na launch itafanyika wapi, maandalizi ya album so far yakoje?
Wanasema usitangaze mipango, tangaza matokeo. Kwa hiyo tumeanza, wanaona double release zinaenda, kwa hiyo waendelee kuwa pale, waendelee kuwa attention na kunipa sikio na macho yao kwenye platform zangu, na wao pia waendelee kusupport kwa sababu ni bumper to bumper. Wataona utofauti, wataona mipango, wataona kila kitu kwa vitendo.
Okay.
Yes, naweza nikasema hapa, maana albamu yangu imechukua miaka kama 3 iko ndani. Naweza nikasema hapa nikashangaa napigwa kipapai haitoki tena.
Okay. Sawa, tumewahi kusikia hii scenario. Wasanii wengi sana wa kibongo huwa swala la kushirikiana, wasanii wa kike naozungumzia, swala la ushirikiano kwenu linakuwa gumu sana. Ushirikiano wa wasanii wa kike kwenye albamu ya Ruby ukoje? Tumewapa asilimia ngapi?
Asilimia ya kutosha sana, na nyimbo humo ndani na Mimi Mars. Kuna nyimbo na, yani sitaki kutaja nikamaliza, lakini wasanii wa kike wapo.
Okay.
Yes.
Okay. Na asilimia kubwa ni wasanii wa nyumbani, si ndio?
Asilimia kubwa wasanii wa nyumbani, nyumbani muhimu.
Okay.
Nyumbani muhimu. Muhimu.
Okay, sawa. Tuzungumzie kuhusiana na project yako na Jinako. Ilikuwaje? Tusimulie kuhusiana na project yako na Jinako, ilikuwaje mkashirikiana na nini? Na Jinako uwezo wake tunafahamu ni mkubwa. Ilikuwaje?
Unajua Jinako uzuri uwezo wake unafahamika. Yuko flexible kwenye aina yote ya mziki. Alafu hata aina ya mziki anayofanya sio mziki mgumu, lakini ni mziki mzuri, mziki catchy, unajua.
Okay.
Yeah, kwa hiyo naweza tu kusema kwamba ni msanii ambaye namkubali na amekuwa akifanya vizuri na yuko flexible kwenye aina yoyote ile ya kazi.
Okay.
So nikaona why not? Hivyo ana deserve pia.
Kuwa kwenye nafasi yangu, timeline yangu, na mimi pia naamini ananipenda, ananikubali, tumekutana, tumefanya kazi mpaka video, means ana appreciate kazi yangu na anaona upambanaji wangu. Nashukuru sana kwa nafasi yake. Yeah, nimefurahi.
Okay. Sawa, una ngoma na Mbosso, si ndio?
Yes, nimeitoa pia hivi karibuni.
Imetoka lini hiyo?
Imetoka, ina siku ya tatu leo eh? Ya pili, yes.
Ina siku ya pili.
Inaitwa Uridhike.
Okay.
Yeah, ipo kwenye platform zangu pia.
Okay. Sawa, ushirikiano wako na Mbosso, Mbosso alisha kushirikishaga, si ndio?
Yes.
Na support ilikuwa kubwa, tumeona pia ulikuwa unamsupport kwa namna yake na nini.
Asante kama ulikuwa unaona, lakini ni kawaida unapofanya kazi na msanii mwenzako lengo ni kupeana nguvu. Yeah.
Okay. Ushirikiano wako na Mbosso kwenye nyimbo yako unaonaje?
Mzuri tu. Yeah, na sijui nadhani labda kwa sababu amekuwa yuko busy labda na hizi festival.
Mbona tujaona akiposti?
Sasa mimi sasa festival hivi ya juzi ya Songea ilikuwa ni lini? Ni jana eh? Juzi eh? Na ndo siku ambayo nimetoa. Kwa hiyo labda alikuwa kwenye show, lakini anaona, anajua.
Umemtumia?
Yes.
Na tangu wakati unataka kuanza kuitoa ulimshirikisha, si ndio?
Sasa kwa nini tena na tufike na huko?
Ah, no, nauliza kwa sababu wewe ulimsupport wakati amekushirikisha kwenye nyimbo yake. Wakati una
Sasa kutoa ni maamuzi yake kama na mimi ambavyo kutoa ni maamuzi yangu. Yes.
Anakupost pia maamuzi yake, si ndio?
Pia ni maamuzi yake. Ndio sasa jamani nitaenda niwaambie wewe posti wimbo, sio kweli.
Okay. Sawa. Speaking about comment, I mean post ya kakako Madee ambayo alipost kwenye Instagram, alikumention mmoja kati ya wasanii ambao pia ana imani kabisa na imani yake kwamba wewe ni ndio msanii pekee ambaye ni una uwezo mkubwa Afrika. Alizungumza Afrika, Afrika Mashariki. Baada ya kuiona ile posti ya kakako Madee, what's your comment? Hujazungumza chochote kuhusiana na post ya Madee?
Kakaangu Madee anajua, nampenda, namkubali, mtanga mwenzangu. Legend, not children kwenye industry. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kuona kwamba, lakini sio kama hata alivyoandika pale, sio kama sijui, ashai kunisifia. Kipindi hicho anamsimamia Dogo Janja, aliniita nikafanya kazi na Dogo Janja 2017 kama sikosei. Kwa hiyo ni mtu ambaye long time najua kwamba ananikubali na ananisupport na anajua uwezo wangu, na nashukuru kuona kwamba ananikubali na ananisupport. Hivyo sitaki kusema sana ananisupport vipi, lakini mpaka umeona ameandika vile, maana yake ameona inabidi, maana kuna kitu amekiona hakiko sawa kwenye upande wa hatua labda au kwa namna moja au nyingine, lakini mpaka unaona ameamua kuweka public au labda moyoni mwake ameona nimeshindwa kuvumilia, nimetoka kusikiliza tena Ruby hapa. Hivyo siwezi jua, lakini kuhusu alichokiandika ni kitu ambacho najua alishaniambia, hata asingeandika pale tayari najua upendo wake kwangu.
Okay.
Yeah.
Sawa, tukiachana na Madee, unapata haya maua yako kwa baadhi ya wasanii wa kike kwamba wanasema Ruby kwa kweli da we noma. Madee tumeona yeye ametoa ya kwake ya moyoni na amefunguka, amekupa maua yako, lakini kwa wasanii wenzako wa kike unapata maua ya namna hii kwamba Ruby ni msanii ambaye ni mkubwa, mkali na ana uwezo mkubwa sana.
Mimi sina tatizo na wasanii zangu wa kike kabisa, najua wananipenda, najua sana sana, na mimi nawapenda, nasikiliza kazi zao. Yaani sisi wasanii hatuna shida kwa sababu tunakutana sana na hivyo vitu tunaambiana sana kiasi kwamba ni kawaida, ni kawaida.
Okay.
Yeah, ni kawaida.
Sawa, post ya Madee imeleta maneno sana. Na by the way, juzi kati ulienda live ukatoa dukuduku lako la moyoni, labda pengine Madee alikucheki baada ya kusema bwana, post yangu kama imeleta maneno fulani ambayo pia na wewe ulikuwa na la kwako moyoni.
Jamani, Madee mpumzisheni, maana tangu ile juzi Madee halali halali huko aliko, na amesema ana mpango wa kunyoa nywele aame na Chelsea, ni nini? Arsenal, aame na Arsenal, amwachie Roma. Sasa mkiendelea tena kuniuliza haya maswali mtamfanya kakaangu arudi Tanga. Mwacheni, mwacheni.
Hasa kwa nini ananyoa nywele? Kwa sababu gani sasa? Kwa nini ananyoa nywele?
Sasa naona kilichotokea anajisikia vibaya, anaona ngoja nikanywe nywele labda nitabadilika sura hivyo.
Okay, sawa. Kumekuwa na comment nyingi sana baada ya wewe kwenda live kwenye kile ambacho ulikizungumza na ukatoa moyoni. Vitu vingi sana ulizungumza, siwezi kuvielezea kwa ujumla.
Ndio.
Watu wakawa wanadai kwamba labda pengine Ruby angekuwa na mtu ambaye pia anaenda mbele, anaenda front kuzungumzia matatizo.
Unamaanisha chawa?
Sijamaanisha kuwa chawa.
Ehe.
Yaani kuzungumzia matatizo ya wanawake ambayo pia anakutana nayo. Labda pengine umewahi kufikiria kitu kama hiki?
Oh. Mimi niko tayari kuwa pale kusaidia wanawake wenzangu katika namna yote ile, as long as haina shida, sifanyi kitu kibaya. Yes.
Okay.
Yeah.
Ulikuwa unapitia situation gani hasa ulivyokuwa unafikiria vitu kama hivi mpaka hatua ya mwisho umekuja kwenda live na ukazungumza, ukatoa ya kwako ya moyoni?
Unajua tunakutana na changamoto nyingi sana katika especially wasanii wa kike katika kufanya kazi zetu, lakini pia ningetamani watu kabla hawajamnyoshia mtu kidole waangalie tasnia yetu ya mziki katika upande wa wanawake. Tuko wachache, tunahesabika. Si umeelewa? Tunahesabika. Ukizungumzia wasanii wakubwa utamtaja Ruby, Zuchu, Nandy, haya kuna kina Lulu Diva, kina na tunahitaji, hakuna zao jipya ambalo linakuwa kubwa moja kwa moja. Yaani ni kama ndi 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 ndi. Kwa nini na kati tuko wachache? Usikae ukasema tu kwamba eti ni umoja wetu. Mbali na umoja wetu, changamoto ni nyingi sana. Mimi tangu nimeanza mziki mpaka sasa hivi na muda mrefu, nazijua changamoto nyingi tu pia vile vile. Kwa hiyo mimi naona ni swala tu la ukweli ndo linamweka mtu huru. Biblia inasema, mimi Mkristo, Biblia inasema ukweli umweka mtu huru. Kwa hiyo mimi nilikuwa katika situation ya kupambana kwangu kama kawaida, nimezoea vita, nimezoea nini, lakini kitu ambacho tu kilinifanya nikafikia hatua ya kwenda live ni kulingana na ile post ambayo mtu anakuambia msije sema siku akifa amkumsifia. Kwa hiyo nilikuwa naona kama vile mtu anajisafisha kupitia mgongo wa hivyo, na ukiangalia pia nilikuwa nahisi kama vile au nakaribia kufa, au mbona naanza kuandikiwa hivi mimi, au nakaribia kufa hivyo. I felt so bad, lakini all in all mimi moyo wangu sasa hivi ni mweupe sana kwa sababu nimeshatoa kilichokuwa moyoni mwangu. Nilikuwa na uchungu sana. Nashukuru Mungu nimesafisha moyo wangu, nina amani, nina amani na kila mtu na nimesamehe kila mtu.
Okay.
Ya kabisa.
Kuna wasichana wa dada ambao pia wanafanya muziki walikupigia simu wewe baada ya kwenda live kwamba bana Ruby, tunashukuru umetoa ya moyoni na sisi tunapitia changamoto hizo.
Yaani hata pia wasiponiambia tunakaga tunaongea, yaani hata kama mtu asipokuambia pale siku ile, vitu hivi tunavijua vipo. Kwa hiyo ni sijui nisemeje, sijui ni njia gani itumike, lakini ni vitu ambavyo vipo. Unajua mtu atakunyoshea hivi kidole, lakini likimkuta mtoto wako wa kike ndo utaelewa. Kwa hiyo tuombe sana mabaya yasitukute wakati Mungu anatuonyesha ishara nyingi na tofauti tofauti, tujiheshimu, tupende kuziheshimu hizi ishara. Yeah.
Kuna baadhi ya watu walidai kwamba Ruby kuzungumza yale kwenye Instagram amekosea. Ulipata labda simu ya mtu yoyote akwambia Ruby umekosea kuzungumza hivi vitu kwa sababu huyu ni mtu mkubwa na ni boss, unaharibu brandi za watu?
Unajua nilisema pia kwamba mimi ni mtoto sana, mimi ni mdogo sana kwake. Ila kama nimeeleweka, nilikuwa naongea katika namna, yani nilikuwa tu nimeumia, naumia. Wewe come to think after that video labda nimekufa. Sidhani kama kuna mtu atakayesema alikosea kusema. Kuna mtu tu atasema kwamba haya ndio maneno yake ya mwisho. Alikuwa anasafisha moyo. Na ni bora mtu anayeongea na kusafishia moyo kabla hajaondoka. Umeelewa? Ni bora, yani na mimi hata leo hii nikiondoka, bosi wangu pale atakuwa na amani kwamba yule dada aliongea, I'm sure huko aliko hana kinyongo na mimi tena. Hivyo. Kwa hiyo mimi sijaongea katika namna yote ya chuki, isipokuwa nimeongea katika namna ya uchungu na kuumia. Support ni ndogo, lakini ndio hivyo. Kama nitakuwa nimeeleweka nitashukuru sana. Hivyo.
Okay. Sawa, umepata simu yoyote labda kutoka kwa Majizo
Private.
ama kwa mtu wake wa karibu wa Majizo?
Hapana, naomba nisimzungumzie tena kwa sababu nadhani imetosha. Yeah, imetosha.
Okay.
Yeah.
Sawa. Cha mwisho labda mashabiki zako wanapataje ngoma yako? Natamani watu, by the way, Ruby wamemiss, wanataka kusikia ngoma zako cha
Ngoma zangu zinapatikana kwenye platform zote. Kuna Uridhike, Uridhike Moyo, Uridhike Moyo. Kuna Uridhike, kuna Kona, kuna Yanapita. Actually Yanapita ni wimbo wangu pendwa sana. Ni wimbo ambao nikikaa nikiusikiliza ndani unaniliza, yani nalia tu. Nalia kwa sababu ni wimbo ambao sio tu kwangu. Naamini ni wimbo ambao unaweza ukamsaidia mtu yoyote ambaye anapitia changamoto ambazo nimeziimba kwenye ule wimbo. Ni inspirational songs. Ndani yake naamini ule wimbo una karoho fulani vika kiungu. Kwa hiyo nadhani mtu akisikia unaweza ukamponya pia. Na hicho ndo kitu naangalia, hata kama tunafanya muziki ya Bongo Flava, lakini pia tunatakiwa kufanya kazi ambazo zinaenda kugusa mioyo ya watu kwa namna positive na kuwabadilisha. Najua kila mtu ana that guardian angel. Kwa hiyo huenda kuna guardian angel wa mtu kwenye sauti yangu hivyo. Kwa hiyo hivyo.
Sawa, nafurahi sana leo sasa hivi umebadilika, umekuwa mama una utu uzima fulani, hujanichamba.
Sija kuchamba. Unashukuru eh?
Kwanza katoto kanaendeleaje?
Unashukuru. Akajambo kanapiga mbizi katundu ka babake.
Wacha, mbona babake mpole?
We, Mnaniona mimi hivi? Hamjamjua.
Okay. Maisha yamebadilika sana. Kitu gani cha msingi ambacho kimebadilika sana kwenye maisha yako baada ya sasa hivi umeitwa sasa mama, na inapofika siku ya mama duniani Ruby naye anajumuishwa kama anasherehekea siku ya mama duniani?
Unajua tangu kuumbwa mtoto wa kike tayari we ni mama. It's just a matter of time. And time yangu imefika ya kuwa mama na nimekubali kuwa mama na ndio maana nimekubali kuzaa na jivunia sana. Yaani hamna kitu napenda. Mimi sionekani clubs. Nadhani wote mnafahamu. Mimi nikienda club nimeenda kufanya show au nimeenda kumsalimia tu rafiki yangu labda yuko pale na kitu cha muhimu napita. Lakini ninapenda sana kuspend time na familia yangu, watoto wangu. Namshukuru sana Mungu na nadhani imekuwa ikiniepushia matatizo mengi pia. Nadhani nyinyi mnasema tu Ruby jeuri, Ruby jeuri, lakini ukitoa ujeuri kuna skendo gani nyingine? Nakuuliza sasa. Hamna skendo nyingine.
Hatuna skendo yako zini.
Oh,
Hiyo ya jeuri tunakutana nayo.
aya nyingine?
Zaidi ya hiyo hamna.
Ndio hivyo.
Okay. Na ukistick kwa mwanaume mmoja ni huyo huyo.
Mimi so unaona sasa unaongeza na kachumbari.
Hongera, lakini umepata mwanaume bora kwanza.
Ni kweli umegundua yani kule na huku huku ni bora. Ni kweli.
Unajutia lakini huku ulikotoka, si ndio?
Sana, ni kweli, lakini sijutii sana kwa sababu vitu vingine huja kwa ajili ya kujifunza.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unajutia labda kuchora tattoo kwa sababu unaelekea kuwa mama na kuna una tattoo nyingi sana.
Mi sioni kama tattoo inahusiana. Unajua mimi nakaga nasemaga tattoo haihusiani. Unajua ni kwa sababu tu hichi ni kitu ambacho kinaenda kukaa pale nda. Lakini sioni kama ina tofauti na piko, sioni kama ina tofauti na hina. Bado ni kitu, sioni kama hata ina tofauti na peni. Kwa sababu ni bado ni swala ni uchoraji. Alafu tattoo ni art, ni sanaa vile vile. Mimi ni msanii, tattoo ni sehemu ya sanaa. Kwa nini nisichore? Hata yule ambaye anachora ni msanii, ni sanaa yake ile ya uchoraji.
Lakini ipo siku utazifuta, si ndio?
Zinafutika.
Unafutika. Una tattoo ngapi lakini?
Siwezi kukwambia. Ni siri ya mwandani wangu.
Okay, thanks sana kwa ajili ya time yako Ruby.
Asante sana.
Haya.